Stori kubwa kwa sasa hapa town ni Diamond Platnumz kufanikiwa kulinyaka dream car yake. Zilianza kusikika stori kwa watu wake wa karibu kwamba msanii huyo ameagiza gari hiyo, na hilo limekuwa likisemwa na Baba Levo. Mjini watu tunamuita Chawa Pro Max. Sasa Chawa Pro Max kauli zake zile tata za kuzungumza kwamba Diamond Platnumz haipiti mwezi taleta ndinga ambayo ya hela nyingi sana na msanii yote hapa Tanzania hajawahi kumiliki, hasa kwa wale ambao wafuatiliaji wa magari. Hasa kwa ndinga hii mpya Diamond Platnumz imekuwa ikitajwa kwamba pengine ndinga hii imetoka mwaka 2020 au 2021. Sisi hatunaga baya kwenye Rolls Royce au vipi bana, haijalishi imetoka version gani, version ya 21 ama 20, kwetu sisi tunaona ni big deal. Sasa cha msingi hapa ambacho tunahitaji tuzungumze mimi na wewe mtazamaji wa Global TV, ama tuelewane kwa makini, ni kuhusiana na hii Rolls Royce ya Diamond Platnumz ama bei ya gari hii. Tumeangalia katika website ya Rolls Royce wenyewe wanasema kwamba gari hii inauzwa dola za Kimarekani 335,350, ambayo hii ni sawa na pesa taslim za Kitanzania shilingi milioni 770. So na pointi zake hivi sasa, Mtanzania mwenzangu utakuwa umenielewa kwamba hata kama tunazungumza zungumza, lakini Diamond bwana ametuacha pakubwa kidogo, ameanza kumiliki kutuonyesha kwamba na yeye ni bilionea au vipi vile, kama vile watu wanavyomuita Baba Levo Chawa Pro Max. Ila si unajua Waswahili wanasema kwamba kumiliki gari sio shida, ila shida unamiliki gari la aina gani. Sasa kwenye muonekano wa Rolls Royce watu wetu tunafahamu kwamba ina muonekano wa kifahari. Sasa kuna vitu ambavyo nahitaji nikujuze kuhusiana na gari hii au vipi bwana. Kwa kile chochote ambacho unachokiona kimewekwa kama pambo katika gari hii, ikiwa nje ama ndani, basi ujue kimeumbwa na chuma ama leza. Yani kama utaona kama ni kitambaa chochote vile, sio kitambaa cha kitotototo, ni leza ile yenyewe first class, ni ya kifahari, sio ya kitotototo. Pekee wa gari hii bana, kwa wale ambao tunapenda kutembea na watoto zetu, Rolls Royce hao bwana wamekuja na version ambayo ukiingia mtoto akiipanda nyuma, alafu kama hawezi kufunga mlango, pembeni ya siti aliyokaa ana press button, alafu mlango unajifunga wenyewe au vipi bwana, kama unavyoona katika video inavyoonyesha. Hasa mimi siachi kumpa kongole Diamond Platnumz kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu mastaa wanaomiliki gari kama la Diamond Platnumz kwa Afrika kiukweli tunaye Davido naye anamiliki gari kama hii, Burna Boy kwa Marekani najua watu wengi tunafahamu, lakini cha kushangaza kwamba Rolls Royce version ya 2020 2021 kwa mastaa wa Marekani ambao wanamiliki gari ya namna hii, yupo Justin Bieber, yupo David Beckham, yupo Jay-Z, Floyd Mayweather au vipi bwana. Kwa Afrika yuko Peter Okoye, Davido kama nilivyokuambia, Cassper Nyovest nao wanamiliki pamoja na Phyno. So congratulations kwa Diamond Platnumz kujiunga katika familia kubwa ya Rolls Royce au vipi bwana. Mimi naitwa Ajida Abdullah.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.